Naitwa mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Nguvu ya mwendelezo kwenye eneo la maombi. Nguvu ya mwendelezo kwenye eneo la maombi. Watu wengi wamekuwa wanalalamika kwamba tunaomba lakini hatupati majibu, tunaomba hatuoni breakthroughs, hatuoni mipenyo, hatuoni matokeo ya kile tunachokiomba. Na wengi imefikia sehemu ni kama kuna mahali wamekata tamaa na wamechukia pia kuomba. Lakini ukweli ni kwamba maombi kama maombi hayaleti mipenyo pale mtu anapoomba bila kuwa na mwendelezo. Mwendelezo kama mwendelezo wenyewe kama wenyewe huwa una nguvu yake. Mtu mmoja alisema maana ya neno focus, akaidefine neno focus akasema ni follow one cause until successful, kwamba unafuata jambo moja mpaka pale litakapofanikiwa. Kadhalika ndivyo ilivyo pia kwa habari ya maombi. Maombi yanahitaji mwendelezo, na ili uweze kuona mipenyo kwenye maisha yako, kwenye kile unachokiombea, lazima yageuze maombi kuwa mfumo wa mwendelezo, yageuze kuwa kitu cha mwendelezo ambacho ukifanyi leo na wala ukifanyi leo halafu kesho kaacha. Unageuza yanakuwa ni maisha, halafu ule mwendelezo wenyewe ndio unazaa vitu vizuri. Unazaa vizuri. Nini maana ya mwendelezo? Mwendelezo ni nidhamu ambayo unakuwa nayo bila kujali unajisikia hujisikii. Maanake tukija kwenye eneo la maombi, unaomba sio kwa sababu unajisikia kuomba. Kuna wale ambao wanaomba kwa sababu wanasikia ile excitement, ule ni kama kuna uamsho fulani. Lakini ukweli ni kwamba nguvu nzuri ya kuomba huwa haitengenezwi ule wakati ambao unaomba ukiwa unajisikia kuomba, bali hata ule wakati ambao haujisikii kabisa kuomba, kuna nguvu nzuri ya kuomba. Mfano Yesu kuna mahali alifika sehemu akawacha wanafunzi wake, yeye akaenda kuomba. Aliporudi akawakuta wamesinzia, akawaambia katika hali hiyo hiyo ya kusinzia mlipaswa angalau muombe na mimi hata saa moja. Akawaambia katika hali hiyo hiyo ya kuona kama vile mmechoka mnasinzia, mlipaswa muombe na mimi hata saa moja. Na yeye alikuwa amechoka, lakini alikuwa anaenda kuomba. Sasa kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza maandiko anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Swala la kuomba ni siku zote bila kukata tamaa. Unaona huoni, unaona matokeo ya maombi yako huoni, unaona mipenyo huoni, unapaswa kuomba siku zote. Sasa kwenye mstari wa pili hadi wa nane inazungumzia kwa habari ya hakimu mmoja. Alikuwa ni hakimu mdhulumaji, hana hofu ya Mungu, haogopi chochote. Lakini pia alikuwepo mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na amedhulumiwa haki yake. Huyu mwanamke mjane akamfuata huyu hakimu akamwambia, naomba nipatie haki upesi na pamoja na adui zangu, kwamba nimedhulumiwa yamkini kiwanja, nimedhulumiwa mali yangu, naomba unipe haki yangu. Yule mwanamke alipomwambia mara ya kwanza yule kadhi au yule hakimu akasema, mimi cha kwanza simchi Mungu, simwogopi Mungu wala simwogopi watu na sijali watu, kwa hiyo haitawezekana. Yule mwanamke akasema, nitakuijia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, namfuata namwambia jambo lile lile, nampelekea ombi lile lile, naomba nirudishie mali yangu, ni amua kesi yangu. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 5 mpaka wa 6 kule juu inasema Yesu akasema, yule kadhi dhalimu akasema kwamba ni kweli pamoja na kwamba simchi Mungu wala siogopi watu, ila kwa sababu huyu mwanamke ananiijia mara kwa mara anakuja kuniomba hiki kitu, nitaamua nimfanyie, sio kwa sababu tunapenda, nitaamua nimfanyie ili asije akanichosha kwa kunijia mara. Kadhalika na wewe kila wakati unapoendelea kuomba, Mungu kuna vitu vingine anakupa, sio kwa sababu umeomba kwa sauti kubwa, sio kwa sababu umeomba kwa kujitoa sana, bali ni kwa sababu umeomba kwa mwendelezo. Umefuata, umeomba kwa ajili ya hilo jambo mpaka Mungu anatoa. Wengine wao wanazungumzia kwa habari ya Elia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 43. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 43, maandiko anasema Elia alisikia sauti ya mvua kwenye ulimwengu wa roho, akamwambia Ahabu, Tweka gari lako safari, kwa sababu kuna mvua inakuja. Lakini pamoja na kwamba amesikia kelele na mshindo mkubwa wa sauti za mvua, ilimlazimu aombe mara saba. Mara saba naomba. Ukisoma kwenye Yakobo kule sura ya 5 mstari wa 16 inazungumza aliomba miaka 3.5 mfululizo Mwaka wa kwanza, ile siku ya kwanza aliomba mvua isinyeshe na ikakata, ikunyesha miaka 3.5. Lakini ili pia iweze kuendelea kurudi mvua, aliomba kwa muda wa miaka 3.5. Ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 18 40 na 41 hadi 43, Eliya aliomba mara saba, akawa anamtuma kijana wake, anamwambia nenda kaangalie kuna chochote. Kila akiangalia anaona hamna chochote, anamwambia angalia kule ufukweni hamna chochote. Mara ya kwanza mtu anaenda anaangalia, anamwambia huku yeye anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Akamtuma mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Ilipofika mara ya saba, yule kijana akarudi akasema hivi, ninaona kuna kawingu kadogo kama mkono wa mtu. Alipoona hako kawingu kametokea, akarudi akamwambia, mwambie Ahabu atweke gari lake, apande gari, awashe gari, aondoke, kwa sababu kuna mvua inakuja. Iko hivi kwenye ulimwengu wa roho, nikiwa namalizia, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vimeshaonekana na ni vikubwa, vingine tayari vina mshindo, vina sauti kubwa, yamkini ni ndoa, yamkini ni uchumi, yamkini ni mafanikio kwenye eneo lolote, yamkini ni mipenyo kwenye maisha. Kwenye ulimwengu wa roho hizo level zipo, hivyo vitu vizuri vipo, hizo baraka zipo, lakini nakuhitaji kuomba kwa nguvu ya mwendelezo kuyasukuma mpaka yaanze kuonekana mwilini kama mkono wa mtu, halafu mwishowe yaonekane kama mvua kubwa ambayo itanyesha. Yamkini umekuwa unaomba mara nyingi, huoni mipenyo, huoni matokeo. Naomba nikwambie, nguvu ya mwendelezo kwenye eneo la maombi itakupa matokeo ya vitu vikubwa ambavyo umekuwa ukiviomba na hata vile ambavyo haukuwa unaviomba, lakini pia itasababisha mambo mazuri kuzaliwa kwenye maisha yako. Na kwa kujua haya, unapaswa kuomba siku zote, wala usikate tamaa. Mungu akubariki sana. Naitwa mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Asante.